Sauda, unafanya nini mamangu? Sauda, unampiga mamangu? Hivyo mpenzi wewe unaweza ukamtikisa mamangu? Na kuweza kukosea nini?
Unanipiga?
Amekosea nini huyu?
Mamako mchawi afu unanipiga.
Kaa kimya. Kaa kimya nimesema.
Ufai wewe.
Oe mama. Twende ndani.
Asante sana kwa chakula. Kwa kweli najisikia furaha na nimeenjoy pia. Kuhusu mrejesho leo, kweli yule kijana nilimuita hapa nyumbani na amekuja, lakini sasa inaonekana hana adabu nzuri. Mimi namuelekeza jinsi gani ya kuweza kuishi yeye na familia yake kupitia mdogo wangu mimi ambaye anamuoa, lakini majibu alionijibu sikuweza kuridhika nayo hata kidogo. Na hii inaonyesha kabisa kwamba yeye na mama yake wanashirikiana.
Lakini nilikwambia mume wangu tangu mwanzo, kamchukue mdogo wako arudi hapa nyumbani. Jaribu kumsaidia yule binti.
Na mimi na mpango katika hilo, maana nimegundua mdogo wangu kule atakuwa anapata shida sana. Hata ukaendelea kunipikia kwa gari hivi hivi nitafurahi tu, ukiachana na mtama na msusa, pia ugali wa dagaa pia unapenda. Vipi nikulisha? Basi karibu maji.
Hapana. Kula wewe.
Asante kwa chakula hiki kilivyo kitamu. Kwa kweli nimefurahi.
Nashukuru kwa kunisifia.
Mke wangu, kwanza naomba nitumie fursa hii kukuomba msamaha kwa kilichotokea mchana wa leo. Haikuwa dhamira yangu. Kumbuka ni mama yangu na mimi ni mtoto. Kwa kweli kwa kilichotokea nisingevumilia, lakini naomba nitumie fursa hii kukuambia kuwa sitokupiga tena mke wangu, na kuahidi kwa sababu nakupenda mke wangu. Tafadhali naomba unielewe, na kuahidi siwezi kurudia tena kukupiga mke wangu, na naomba nitumie fursa hii kukuambia kuwa nakuhitaji mke wangu. Tafadhali geuka mke wangu, na hamu, haki ya Mungu mimi na hamu. Tafadhali naomba ugeuke.
Wapi?
Mume wangu, nimelala kaburini.
Kaburini?
Nilikwambia mume wangu, mama mkwe wake na Sauda ndo atakuwa kafanya haya mambo. Jamani, kosa langu mimi nini? Kisa kumwambia hivyo tu. Mume wangu, kamsaidie mdogo wako, ataumia.
Mimi nafikiri humu ndani umelala, labda umeamka asubuhi umekwenda katika shughuli zako, kumbe ulilala kaburini.
Nimelala kaburini.
Katika hili mama mkwe wake na mdogo wangu Sauda atanisamehe. Na hata Ibra naye pia atanisamehe. Sasa kama unaweza kuingia katika familia yangu kwa hili siwezi kukubali hata kidogo. Sasa subiri. Watanitambua mimi nani?
Stori zote mimi.
Hebu
Yule bwana akawapa elfu hizi.
4,000.
1,000 wagawani watu wawili kubeba tumbaku.
Bwana huyo.
Mimi.
Wewe.
Inabidi kwanza niazime 500 si unaye?
Sina.
Sasa nataka niwape habari kama mkoa mwijui. Mmezisikia za moto moto.
Habari gani sasa?
Mke wa Suma.
Kafanya nini tena?
Mzee wa uke.
Kibwata bwata.
Usiku kamkia makaburini.
We.
Mke wa Suma kawekwa makaburini usiku wa leo. Mimi naomba yule mama ni mchawi. Ndio mimi shahidi wa hili tukio. Mimi shahidi wa hili Baada ya kukuta kile mama ameenda kumwamsha yule mama anarudi kwake.
Tukio.
Suma ajui mke wake kalala wapi jana.
Mimi nafikiri umenielewa. Swala la wewe unakuja unashinda kule nyumbani umelalala, mimi silipendi. Unatakiwa unakuja kushinda hapa na mama, kwa sababu unatakiwa ujue kwamba mama yangu mimi ni mama yako pia wewe.
Shemeji, shemeji,
Mimi shemeji, niache na wewe. Hivi nyinyi mnatufanya sisi hatuna akili hapa mtaani, si ndio? Huu ni mchawi. Na nimesema hivi, kama mmeshindwa kuleana vizuri katika familia yenu, msiingie katika familia zetu. Mtafanya tukio ambalo halijawahi kuja kutokea hapa mtaani. Na katika hiki kijiji mtama, haya maeneo yote mtama, huyu mama ni mchawi. Namtafuta mke wangu anakuja asubuhi, ndipo nashuka tena katokea makaburini na huyu mama ndio alomlaza. Sasa nasema hivi, Ibra, niangalie vizuri kwa makini. Kama mtakuwa mmeshindwa kuishi kwa wema hapa mtaani, katika umoja ambao tumeondesha hapa wanakijiji wote, nyinyi mnatuona sisi hatuna akili, si ndio? Huu uchawi wewe na mama yako mtaondoka. Muondoke katika hiki kijiji au huyu mama aache uchawi. La sivyo mtakuja kufanya kitu ambacho hakitoweza kuja kutokea hapa mtaani.
Sasa wewe
Una maji ya kunywa kwenye mkono? Kama unatulia.
Sasa Mbwesa, una uhakika?
Yule mama ni kwani mama Ibra humjui? Yule mzee wa skeleton.
Usije kujikuta mzee amelala makaburini, talazwa angani.
Na ni mimi. Mimi.
Wewe.
Wewe unanichukuliaje? Baba yangu ana radi hizi 14. Mimi nimepigwa chale mwili mzima, njoo uone. Eti chale kumbe kitovu kilidumbukia. Umeona?
Mbwesa ni muongo jamani.
Kwa mimi sio mwepesi mwepesi kama unavyofikiria. Alafu yule mama mimi siwezi kumuogopa hata siku hii.
Mbwesa. Mbwesa unaongea endelea kuongea.
Acha kushtuana bwana.
Wewe unaongea yule pale.
Hizi story tu.
Ndio mimi kabisa huyu muongo. Yaani huyu na babake hawana tofauti kabisa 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 kabisa.
Mkanye mama yako.
Na hili umelitaka wewe. Mama vipi, umeumia?
Toka! Toka nimesema toka toka. Toka! Toka! Toka nimesema. Kama huwezi kuishi na mama yangu mzazi, ni wazi kabisa huwezi kuishi hata na mimi. Nasema hivi toka. Alafu huyo kaka yako sasa anajifanya ni mbabe, anajifanya ni mwamba wa kuongea maneno ya watu kwamba sisi wazazi wetu ni wachawi. Nasema toka ukaishi naye na yeye akuoe. Sio kwangu. Toka nimesema toka. Toka, toka, toka. Nimesema toka. Si babaishe mimi. Wanawake wamejaa wengi sana dunia hii.